Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys, again? Welcome again to LEVYNE TV. So, guys, kama kawaida niko hapa, I think you know what happened yesterday. So, this guy, as you can see, the matter is getting worse and worse because sasa miguu ameanza kuoza. This is not a natural way ya mwanadamu kukaa. So, inzi mnaona kwamba zimeanza kukuja kwa miguu yake na huku juu. So, this guy amenipigia simu akaniambia nikuje, like there's something anataka kuniambia. Na mimi nikasema siwezi kataa, nitakuja nisikie nini anataka kuniambia. Mwanzo mimi kitu nimesema kwamba I wanted my things zirudishwe and that's all. Nirudishiwe vitu zangu, then after that kama ni Sky naenda kudeal na Sky. So niko naye hapa hivi, nataka nijue, najua hapa kunanuka sana but itabidi nimevumilia. So mi what I can say ni kwamba wizi is not a good thing, si kitu kizuri hata kidogo. I think ame learn lesson, endelea ku learn lesson. Mimi sitamwonea huruma. That's the thing nasema. Hata kama nimekuja kuongea na yeye hapa hivi, hakuna huruma naonyesha hapa until my things are returned back. Yaje?
Poa sana.
Uko poa?
Eh,
So, umeniita hapa hivi.
nimekuita tu hivi.
Angalia sasa hivi hizi zimekuzingira.
Hata zimezingira tu.
Eh? Eh?
Inzi wamejaa, wako tu wamejaza tu kwa mguu.
Do you feel comfortable ukiwa hivyo?
Iko na tatizo.
Hmm?
Kuna tatizo sana.
Do you know ni yako ikiendelea hivi itakuwa mbaya zaidi?
Ikifika kesho itakuwa mbaya.
Hmm?
Ikifika hata kesho itaongeza kukua mbaya.
Hmm? Itaweza kuwa mbaya, si ndio? So, vitu zangu zitarudishwa ama hazirudishwi?
Sasa jana siku, kwa maana sasa sikukuwa na mguu, sikupata nafasi kuenda kutafuta huyo jamaa, lakini sikuenda hata kumtafuta, sina uwezo wa kuenda kumtafuta na namba yake hata ndio sina.
Hmm? Kitu cha kwanza macho umenitia hapa ni nini?
Sasa kitu nimekuitia tu hapa ni nilikuwa naomba tu unisamee tu miguu irudi ndio nianze kutafuta huyo jamaa. Nione kama nitaweza mpata, lakini nikikaa tu hivi sioni kama nitampata.
Mimi si mtu wa kusamea mimi. Hmm? Huwezi kuona kama utampata. Nyinyi mkiamua time mliamua kuchukua vitu, mlikuwa mmefikiria vipi? Mlifikiria vipi hadi mkaamua mwanze kuchukua vitu? Angalia saa hii bro vile mnakaa. Angalia, hizi nakuuma.
Sasa kwa hiyo kuchukua vitu sikukuwepo.
Na mtu akikugusa unasikia uchungu?
Hapo nahisi uchungu sana.
Nikigusa hivi unasikia?
Hapo nahisi uchungu.
Sasa angalia venye uko.
Sasa ndio ombi langu nilikuwa nataka unisamee tu niende nitafute huyo jamaa. Kwa maana sasa ile siku nilisema ni kesho, ndio kesho, siku hiyo siku ikifika. Sasa leo ndio inafaa nimtafute kabisa.
Mimi nafaa umtafute kabisa. Surely.
Nitajaribu sana leo kwa maana naendelea kuumia tu.
Utazidi kuumia because mi nilisema vitu zinafaa zirudishwe ndio urudi hali yako ya kawaida. Without that hakuna kitu chochote mimi nasikiza. Unasikia? Angalia venye hizi ziko. Camera person za zoom. Angalia tu venye zinakuzingira hapa hivi. Nadhani mimi napenda ukiwa katika hiyo hali yenye uko.
Kwa hivyo sasa vile nimekosa kumpata sasa, si unisamee tu kwa maana mimi sikukuwa mwizi, sikuchukua, mwenye alichukua ni yeye, na tena vile alitunza kwangu. Alikuja tu akatunza kwangu hapo, sikukuwa najua kama ni yenye amechukua ya mtu.
Haukujua kama amechukua ya mtu.
Sikujua alikuwa, maana alisema ni yake, nikaona tu rafiki yangu acha nimwekee tu. Acha nimtunzie tu vile ameleta.
Guys, mimi kusema tu ukweli, nimehurumia. Mimi huwa nahurumia by the way sana. But kuna mahali penye nafika naona kwamba ai, hapa hapana, ni ngumu because mimi si tunapenda akiwa katika hii hali, no. But kuna watu wengine pia inabidi like wanapatiwa funzo, after mtu amepatiwa funzo ndo anapata adabu. Angalia sasa inzi ziko. Ni kumaanisha mguu inaoza. Hebu sasa imagine mwili wako wote ukianza kuoza. Mwili wako ukianza kuoza na umenyamaza hutaki kusema ukweli.
Sasa ukweli wangu nimeshasema ni kwamba sikukuwa hapo kwa ile ya kuchukua, lakini sasa nimeingia tu kwa hiyo hali kwa maana hizo vitu alitunza tu kwangu hapo sasa. Lakini sasa mwili wangu mi naomba tu ukuwe mzuri tu.
Babaka ameenda wapi?
Alitoka hata yeye asubuhi akasema anaenda kwao huyo jamaa, anaenda kuulizia kama bado huyo jamaa ameonekana kwao.
Na kama hajaonekana?
Sasa hajarudi alete ripoti.
Na akikataa kabisa, akikataa kutokea kuacha katika hiyo hali. Because hizo vitu zetu tusipozipata, there's nothing else we can do. Utakaa hapa mimi nitakuangalia hivyo hadi wakati utaamua kukaa chini useme ukweli what happened na kila kitu. Mimi what I can say ni ukweli, sikukuona. Watu walikuwa ni different. Lakini mbona ukajihusisha? Na wewe peke yako umekubali, yeah, ilichukuliwa. Babaka alikuja kunitafuta aliniambia aje? Amekubali achukue hizo vitu. Before pia mimi hata nikuje nikwambie. Yeye peke yake ndiye alikuja. That means ulikuwa unajua. That means mkuja kwa shamba, mkuja kunipiga. You had a deal.
Hakuna deal tulikuwa na.
Shamba ni lako.
Eh.
Shamba ni lako.
Shamba lilikuwa tu ni langu, lakini huyo jamaa sijui kama yeye vile alikudanganya, alikudanganya tu.
Sasa mimi kitu iko nilikuwa nitaleta daktari aongee, but vitu zangu nataka zirudishwe, na sioni kama nitatoa hii miguu kama sijarudishiwa pesa zangu. Unasikia?
Nimekuelewa. Sasa hizo vitu ikiendelea kukaa tu hivi na huyo jamaa kama haonekani, si huyu daktari, hata wewe utaweza enda umwambie tu aweke hiyo dawa, iite huyo jamaa kwa maana ama.
Yes, inawezekana, but pia tunataka upate funzo bro, because kufanya hivyo si kitu kizuri ilifanya. Si eti ni vigumu kushika huyo mwingine, huyo mwingine pia utamshika. Lakini kwanza wewe nataka kulearn lesson, wewe peke yako tujue utasema ukweli ama utasema ukweli. The moment utasema ukweli ndio tutajua kama utasaidika. Lakini ukikidanganya itabaki kuwa funzo kwako pia. Itabaki kuwa funzo kwako. You have to say the truth. Hizi nzi zinaingia hivi hadi kwa nyumba?
Eh, hadi kwa nyumba ni hivyo tu.
Hivi tu hivi. Angalia tu vile zinakaa. Hata kukula unakula aje sasa?
Kula mimi nakula tu, lakini sasa ni kukaa na au unakaa tu hivi.
Kutembea, kusimama unaweza?
Hapana.
Eh? Unabeba unaweka hapo. Sasa hiyo maisha utakaa hivyo hadi lini? Because ya kuchukua kitu ya mtu.
Sasa mimi mtanihurumia tu. Lakini vitu zenu nitajaribu tena, nitajaribu mahali nitaweza nirudishe.
So guys, chenye nitafanya ni kwamba we need tukae chini na babake, tukuwe na kikao na ndugu yake, tuone vile tutasolve hii kitu because it's getting worse. Ukiangalia hapo hivi kama person unaweza zoom kama mguu mwingine ni kando unaweza zaidi. Unaona vile nzi zimejaa huko. Angalia tu. Hizi ni mainzi hizi. So guys, acha ningoje mzazi wake, niite daktari hapa tuongee, tuone on a way we can solve this because mimi nilisema my things must be returned na sitahurumia mtu. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment And also remember to share, at least someone huko nje pia atalearn from this. So guys, stay tuned, wacha ningoje daktari afika hapo hivi, tuongee na wazazi wake, tusikie like wao kuna lipi la kusema. So guys, stay tuned.